Mimi leo nataka nikufundishe jambo moja ambalo ni jambo la muhimu sana katika maisha yako, jambo ambalo ni pana na ni muhimu katika maisha yako. Unapokuwa unatafuta au unapokuwa unasaka unachokitaka, usikubali ukwamishwe na watu, kwa sababu unapokuwa unapiga hatua, lazima ukiwa kama binadamu ulikamilika, una akili timamu, lazima ukumbane na vikwazo. Vikwazo huwa ni mtihani wa kujua wewe ni dhaifu, wewe ni mwelevu au wewe mwenye akili. Sasa mimi ninakufundisha kijana mwenzangu, au baba au mama, unachopitia wewe, hilo ndio somo lako. Usiogope wala binadamu asikuyumbishe. Simamia ambacho unakilenga, simamia ambacho ni malengo yako, simamia ambacho unakitaka. Sawa? Unapokuwa umenyooka, unapokuwa uko sawa na malengo yako, hata Mungu anasimama na wewe. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha nakufundisha, Yesu, Mtume Muhammad na manabii wote waliopita walipingwa. Sawa? Sasa haiwezekani wewe kiulaini laini usipingwe. Kwa hiyo hizi changamoto na vikwazo vichukulie wewe kama mtihani wa kufuzu kama wewe. Kwa mfano, ninapenda sana, kuna watu mimi wananiinspire katika maisha, ninapenda sana hapa hapa Tanzania, sio mbali, watu ambao ninawaona kweli na wanafanikiwa. Mfano, kuna mtu anaitwa Mwamposa. Ebane, yule mtumishi wa Mungu mimi ninampenda sana na ninamkubali sana. Yule unaweza ukamsema we, lakini asikujibu. Mwisho wa siku unajidharau, unaona nalisema jitu alinijibu. Tofauti na sisi, ukinisema mimi nakulipukia. Kuna mtu mwingine ni mwanamuziki anaitwa Diamond Platnumz. Sijui kama anawatumiaga, lakini yule blaza pia mimi namkubali, nampenda kwa sababu sijawahi kusikia anamjibu mtu. Kwa hiyo hawa watu huwa ni majibu na ni mifano ya kuigwa kwamba maadui kama unaweza kuwajibu, wajibu kwa kishindo, lakini kama unaweza kunyamaza, nyamaza, wajizalau. Huo ni ujumbe wangu kwa leo. Kwa hiyo tusikate tamaa, tusikatishwe tamaa na watu wasiopenda maendeleo ya watu na watu wasiopenda kuona watu wanafika mbele. Huenda kitu unachokifanya kwako ni cha haki na kikubwa, lakini unachokifanya kinawaumiza wengine, kwa sababu ile unachokifanya wengine wanatamani kukifanya. Kile unachokifanya wenzio wanaona wewe unavumbua mambo yao. Kile unachokifanya wewe wenzio wanaumia. Kwa hiyo mimi nakwambia kijana mwenzangu, ninakwambia ndugu yangu, ninakwambia blaza wangu, usiogope kukatishwa tamaa na watu ambao ni binadamu kama wewe. Mwisho wa siku hao wanaokukatisha tamaa watakuja kukiri kwamba wewe ni nani kwao. Lakini pia katika maisha usikubali uonekane mjinga ndio upewe sifa nzuri, na usikubali kuwa mkia. Siku zote kuwa kichwa kwa kitu unachokipambania. Mimi ujumbe wangu ni huo, sawa? Kama unaweza kumjibu mpumbavu, mjibu kwa kishindo, lakini kama unaweza kunyamaza kwa mpumbavu, nyamaza, jizalau. Asante, peace.